Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Anaona faida
Ninafahamu chama kimejiandaa kufanya kampeni ikiwemo kulipia gharama za muziki, si ndio mwenyekiti? Si ndio chama kimefanya hivyo? Chama kimejiandaa kufanya hiyo kazi kuhakikisha kampeni zinakwenda mpaka mwisho. Na mimi kama mbunge nikasema pamoja na yote, kule kwenye ngazi ya kata kushuka chini, lazima na wenyewe tufanyeje? Tuwasapoti ili kampeni zifanyeje? Ziendelee. Na mimi nikasema sio mbaya, nitawashika mkono kwenye level ya kata, kwa sababu nyinyi wenyewe mnajua wapi mweke nguvu tushinde. Lakini huko chini na mimi nitapita kwenye mitaa yote. Kwa hiyo nikasema kwa kuanzia, ila tutagawanya mara mbili, sababu mimi nazijua siasa sana. Awamu ya kwanza itakuwa hii ya kuanzia tarehe 20 mpaka 22. Tarehe 23 tutatoa hela nyingine kwa ajili ya kumalizia kampeni. Kwa hiyo nitatoa milioni mbili mbili kila kata. Tunduma wewe. Wilaya na wenyewe nitawapa milioni 3 kwanza, na wenyewe waanze kampeni. Sawa sawa jamani. Wenye viti nakuja mwenyewe huko chini, mmoja baada ya mwingine. Tumejipanga, umenielewa eh? Tumefanyaje? Na ninamaanisha niko serious na hili jambo. Sawa sawa. Kwa hiyo hata nilipokuwa namwambia katibu, nikamwambia sasa hivi tunatakiwa tufanye kampeni serious ya kisayansi na kisomi kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinafanyaje? Kinashinda kwa kishindo. Niwaombe tu kwamba kidogo tunachokitoa kila mmoja aende akashiriki katika uchaguzi. Sawa jamani? Ikawasaidie usafiri, kuweka mafuta, shughuli ndogo ndogo zile. Umeelewa jamani? Na kujitoa. Mkifanya vizuri tukapata matokeo mazuri, amini nawaambia tutatafuta tena kikao kikubwa kama hiki. Leo Bwana Gavana amechinja ng'ombe mbili tu. Sasa tukishinda uchaguzi tunapanga tarehe ya kupongezana na kuwa pamoja. Mimi Silinde na Waidi nitatoa ng'ombe hizi 5.
kitu kikubwa ambapo mpaka muda huu ninaosema nadhani Tanzania hakuna mbunge aliyefanya kama wewe. Sijazungumzia mkoa, maanake unaweza ukasema mkoa, Lakini nikizungumzia Tanzania nzima, sidhani kama kuna mbunge kafanya kama wewe. Hongera sana. Na sisi kama chama, mioyo yetu imefarijika sana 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 sana. Mheshimiwa Silinde, ni imani yangu wanachama na viongozi wenzangu walioko humu ndani, kwa namna kikao cha leo kilivyoenda na ulioyatoa, wamefurahishwa sana sana na wamejivunia sana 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 kuwa na mbunge kama wewe. Nirudie maneno haya, umekuwa mbunge wa kwanza kufanya tendo kama hili kwenye taifa hili, na kwa mchango wako huu wa chama unapaswa kuandika kwa peni isiyofutika. Tunakupongeza sana. Ndugu zangu, tunao baadhi ya viongozi wanaopitia kwenye chama wapate madaraka, lakini tunao viongozi wanaotokana na chama. Viongozi kama hawa kwa matendo yao inaonekana wanatokana na nini? Hebu tumpigie makofi na vigelegele Mheshimiwa
Pendezwa sana kwa kuwa na mbunge anayejali watu wake na kujali ushindi wa CCM. Kwa hiyo hatuna mengi ya kuongea leo kwa sababu tumepata faida kubwa sana. Ni kwamba hizi kampeni amezibeba yeye kuhakikisha chama kinashinda. Kwa hiyo cha msingi sisi tutaendelea kukuombea, tutaendelea kukupa afya njema na kusema Mungu aendelee kutangulia ili tarehe 28 tukutane tukiwa hivi tena. CCM oye!
Mheshimiwa Silinde, tunajivunia. Mimi najivunia huyu. Mnapopata mbunge wa mfano kwenye mkoa wenu, nawaambia ndugu zangu, inakuwa ni tiki kwa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Silinde amekiimarisha chama kwenye jimbo la Tunduma. Hakuna wa kubisha hilo, nyie wenyewe ni mashahidi. Mheshimiwa Silinde, wewe ni naibu waziri. Mimi nina mfano ya mawaziri waliokaa kwenye wizara zaidi ya miaka hata 10 na 20, hakuna walichokifanya kwa watu wao. Mawaziri wengine ni mawaziri wa kulinda vihenge, lakini hawajafanya maendeleo na mifano ninayo tu. Lakini huyu ni naibu waziri tu, anayeyafanya kwenye mkoa wa Songwe ni heshima kwetu.
Na mimi najivunia sana kuwa na mbunge kama Silinde. Na mimi mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, hata anapokuwa nje ya mkoa napata heshima kubwa sana, kwa sababu mambo mengine yote anayoyafanya hata kama ni juhudi zake, lakini sifa inakuja kwangu. CCM oye! Sasa kama mtu anakuletea sifa hawezi kumfagilia. CCM oye! Mfagilieni Silinde. Pigeni makofi kwa Mheshimiwa Silinde. Na mimi nataka niseme mbele ya katibu wa mkoa, pamoja na nafasi yake ya unaibu waziri, sisi viongozi wa chama kwenye wilaya natuheshimu sana. Tunamwagiza na anaagizika. Kwa hiyo ni mtiifu na mnyenyekevu.
Kazi na mwelekeo ambao anaonyesha leo, ninaamini kabisa mimi natembea kifua mbele kwamba tunaenda kushinda kwa kishindo.
Mheshimiwa Mbunge, ni kuahidi tu tuko pamoja na wewe, lakini kata Mpande iko salama na tunakuhakikishia kushinda ni saa ya asubuhi mapema mno kwa kupitia viongozi wangu wa chama kata pamoja na matawi.
Kama mwai, kama noma, kama ubaya, CCM oye! Tisha kwa ulimi leo ndio nimemjua Silinde.
Mama Samia oye! Mheshimiwa Silinde Sana Mama Samia. Lakini moja ya shukrani ambayo tunatakiwa kuirudisha kwa Mama Samia ni kuhakikisha kwanza yeye mwenyewe Mama Samia mwakani tunampa kura za kutosha pamoja na wagombea wote wa CCM. Lakini ili ya mwakani yawezekane, lazima mwaka huu tuhakikishe tunakwenda kutafuta kura za kutosha za chama gani? CCM.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, nilitaka nikuletea hao viongozi uone. Mimi nawajua hao viongozi wote, hakuna kiongozi mnyonge, wote wanajiweza. Ndio maana nikasema na wewe uje uwaone, na mimi kama mwenyekiti wa chama kazi yangu kubwa ni kuendelea kukuhakikishia ushindi wa mitaa yote 71. Na jana jioni nilikuwa na kikao na mheshimiwa mbunge, kwa gharama yoyote, na tena hizi hela alizotoa hapa, ameniahidi kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile atahakikisha mitaa yote 71 inabaki CCM kama alivyoikuta.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.